Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Mange Kimambi, vita ndo kwanza kwake
Kumekuchwa.
yani ndo mpya, yani ndo kwanza kwake mpya, wakati vita ilikuwa imeisha.
Ndio kwanza jua linachomoza. Yeah, ilikuwa imeshaisha kabisa na alikuwa busy kabisa yeye na vitu vingine na watu. Mimi kwa jadili nilikuwa napita pita sana kwenye page yake nasema, Mange Kimambi vipi? Nakuta anaongelea mambo ya siasa, anaongea anaposti mambo ya siasa yanaendelea Tanzania na duniani huko. Alikuwa busy kabisa na vitu hivyo. Lakini sasa cha kushangaza ni kwamba baada tu ya kumwona Wema Sepetu kama vile amezidiwa, akasema hapana, siwezi kumuona ndugu yangu mdogo wangu anazidiwa na Zari the Boss Lady wakati ninaweza kumsaidia. Kwa ikabidi anunue ugomvi
Ndio maana kwanza anapoanza kwanza akasema, Wema Sepetu unashindwaje na Zari wakati kuna vingi vya kumchamba.
wakati kuna vitu vingi. Okay?
Sasa lakini kuna baadhi ya vichambo anakuwa anavifuta au ndo ile wanamfutia, anaposti alafu anamfutia.
Okay? Itakuwa itakuwa wanamfutia.
Sasa kuna video hapa bwana alikuwa ameiposti lakini kaifuta, lakini kwa vile sisi wataalamu wa mambo story tupo nayo kichwani, wacha tuwasogezee kitu ambacho alikuwa amekiposti Mange Kimambi.
Okay?
Sasa hatujui hiyo video kaifuta Mange Kimambi mwenyewe au kaifuta bwana Insta.
Okay.
Na kama tunavyofahamu jana aliweza kuposti kichambo kirefu kweli kweli kikafutwa.
Yeah. Okay, wakaripoti.
Akaja akasema kwamba da Insta bwana wamenifutia kichambo changu ambacho nimemchamba Zari, mwenye nacho anitumie.
Okay.
Akatumiwa, akaposti tena kwa mara nyingine, au sio?
Sawa sawa. Okay. Yeah.
Sasa kaposti hii video, ilikuwa ni video ya Zari ambayo alifanyaga na miradi yayo, na hii video bwana inamuonesha Zari akizungumza kwamba yeye kipindi kile sasa yupo na Diamond, kwamba yeye bwana kipindi ameingia katika mahusiano na Diamond, Ivan mambo yake kidogo yalifanyaje?
Okay. Yeah.
Yalianza kwenda kombo, yalianza kuyumba, kwa sababu Zari bwana pia kama mwanamke kwenye familia alikuwa kuna vitu ambavyo alikuwa anavisimamia vizuri na mambo yanaenda vizuri, mwanaume anadili na mambo mengine.
Yaliyumba. Okay. Okay. Mengine mambo ya biashara.
Sasa baada mambo ya biashara na nini na vitu kama vile. Kwa sasa baada ya Ivan na Zari kuwa ameachana, Zari akajikataa,
Yeah.
zile vitu ambavyo alikuwa anavisimamia Zari vikaanza kwenda kombo.
Yep.
Ivan ikabidi amuombe Zari kwamba Zari bwana, naomba urudi uje usimamie nini miradi, unaona.
Miradi. Okay.
Na Zari akawa anatoa sasa pale masharti kwenye hiyo video ambayo Mange Kimambi kaiposti kwamba Zari akawa anatoa masharti kwamba mimi nilimkubalia Ivan kurudi kwa sababu vitu vyake vilikuwa vinafanyaje, vinaenda hovyo.
Yep. Vinaenda ovyo. Okay.
Sasa Mange Kimambi point yake ni kwamba anataka kuonesha kwamba vitu ambavyo Zari anavyo sio vyake.
Sio vyake. Yep.
So Zari anasikika kwenye ile interview anasema kwamba mimi Ivan nikamkubalia nirudi nisimamie vitu vyake.
Okay.
Akasema pigeni mstari kwenye vitu vyake, manake Zari hana chochote chake pale.
Kwenye vitu vyake. Kwa maana kipindi kile hakuwa na ofisi.
Ndio maana Mange Kimambi anasema kwamba mbona kipindi Ivan yupo ulikuwa hauna ofisi?
Okay.
Sasa lengo la kuposti hii interview Zari na Ali Mange Kimambi ni kutaka kuthibitisha kwamba hata Zari the Boss Lady alikuwa anajua kwamba hivi vitu sio vya kwangu.
Sio vya kwangu.
Ndio maana hata yeye kwenye hii interview anasema kwamba Ivan alinihitaji kwa sababu vitu vyake vilikuwa vinaenda kombo.
Vilikuwa vina mambo yalikuwa yaendi.
Kwa hiyo angesema vitu vyetu vilikuwa vimeanza kwenda kombo.
Okay. Kwa maana yake hapo yeye imebidi aende chimbo kuwaletea ushahidi wa kutosha kwamba sio za kwake, za mume wake.
Unaona bwana? Kwamba mali alizonazo sio za kwake, zilikuwa ni za mume wake. Unaona bwana.
Sawa.
Sasa kwenye hiyo interview ambayo Mange Kimambi bwana aliposti ya Zari the Boss Lady, Zari anaendelea kwa kusema kwamba yeye akamkubalia Ivan kwamba atarudi atamsimamia vitu vyake, lakini akampangia muda kwamba bwana, mimi nitakaa ofisini ndani masaa mawili au matatu, nikimaliza vitu vyangu nitatoka, siwezi kukaa kuanzia asubuhi mpaka jioni.
Yep. Masaa kadhaa. Okay.
Lakini vile vile kama ikitokea dharura kwamba bwana, mimi kama ninavyofahamu niko kwenye mahusiano na mtu mwingine, kanihitaji niende Tanzania muda wowote saa yoyote, nitatoa tu taarifa, bwana, mimi naondoka na sitakiwi kubanwa.
Yep. Nikiwa kazini. Okay. Naondoka zangu. Usiniulize.
So niulize vipi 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 vipi. Kwa maana yake hiyo interview inaonyesha kwamba kabisa mali zilikuwa ni za nani?
Za marehemu Ivan.
Za marehemu Ivan, na Zari alikuwa tu anatoa support, ndio maana akasema kwamba mimi nitakusaidia, nitakaa ofisini ndani ya masaa haya kwa sababu mali sio zangu.
Unaona bwana?
Kwa manake
Ningekuwa mali zetu maana yake ningekaa Muda wote.
ningekaa muda wote.
Kwa hiyo Mange Kimambi Ni kwamba na uchungu nazo.
Kwa sababu kwamba ana uchungu nazo. Nisimamie ofisi ya mume wangu kwa sababu hapa ni ndo kila kitu, mimi ndo nakula, ndo navaa, watoto wetu tumevitafuta wote, lakini kwa sababu ni vya mume wangu na ameniomba, kwa sababu mimi labda ni msimamizi mzuri, mimi niko vizuri kwenye kazi zake, niko ziko kwa nenda fresh kabla tujaachana, kwa kaniomba nimsaidie, acha nikamsaidie, itakuwa vile mfanyakazi
Tumevitafuta wote. Kwa atakuwa kama mfanyakazi na si tena mtu ambaye amevitafuta pamoja. Kwa hiyo Mange Kimambi ndo lengo na dhumuni lake kutaka kuthibitishia umma kwamba zile pesa sio za nani?
Sio za Zari.
Sio za Zari, bali zilikuwa ni za Ivan. Ndio maana tayari alikuwa anasema kwamba mimi nitasimamia kwa masharti haya na haya, kwa sababu kama pesa ni zako uweze ukasimamia kwa masharti. Unaona, kama pesa mlizitafuta nyie wote utakuwa na uchungu nazo. Unaona bwana. Sasa Mange Kimambi baada ya hapo kuna ujumbe ambao aliuandika akasema kwamba mbona hata kipindi Ivan yupo hai, kama pesa mlizitafuta wote, mbona kwenye benki kulikuwa hakuna hata saini yako? Kwa sababu kwenye mali zote ambazo maybe ziko benki na nini, labda kuwepo na saini yako kwamba hata wewe muda wote ukitaka pesa unaenda kuchukua.
Tokea unakuja kuchukua,
Kwamba Mange akasema kwamba mbona ulikuwa huna huo uwezo, ulikuwa unamtumia rafiki yake. Kuna interview niliona ulikuwa unamtumia rafiki yake Mange Kimambi, sasa anasema ulikuwa unamtumia rafiki yake Ivan kwamba bwana nahitaji pesa kiasi fulani, kamwambie rafiki yako anisaidie.
Saidie
Mbona ulikuwa ombaomba? Unaona, kwa nini ukuwa unaenda kuchukua kwenye benki moja kwa moja kama mlizitafuta wote?
kama za wote?
Mbona ulikuwa unamtumia rafiki wa Ivan kwamba nenda ukambembeleza Ivan ufanyaje, anichekie chochote.
Sawa sawa, rafiki yake na Ivan anishekie chochote kwa manake, mambo mazito hapo nitakiwa unajua, yani hapo
Mambo mazito, unatakiwa ubisha kwa hoja.
unajua hapo kwanza wa kutuambia ukweli zaidi ni Diamond, alimkuta katika hali gani Zari the Boss Lady, kwamba mimi kipindi namkuta mwanamke kwa kweli alikuwa amechalala, alikuwa na kitu kwa kweli, yani hakuwa na ofisi wala nini, kwa sababu Diamond si ndo alikuwa naye, kwa sababu hicho kipindi maana walikuwa wameachana, walikuwa wameshaachana na Ivan. Kwa maana yake Zari hatujui alikuwa anafanya mchongo gani, Mungu ndo anajua. Mimi bana kukutana naye hicho kipindi alikuwa anauza nguo, alikuwa na madila. Mondi atatuambia ukweli. Lakini kifupi ni kwamba zile mali kulingana na maelezo ya Mange Kimambi inaonekana zile mali za mwanaume, si ndio hivyo? Na Zari aliachiwa kulingana na Mange Kimambi na ile interview ambayo alifanya kwa miradi hayo. Okay, tuamini hivyo wote. Tuamini hivyo wote.
Mimi siwezi kuamini, mimi namwamini Zari boss lady.
kwamba Ni boss lady, lakini
Sasa hata nalia hivi nani Mange nani huyu Mange Kimambi anamuita Asha, anamtagi hapa hashtag Asha Boko, hashtag urithi ready.
Sio boss lady tena.
Urithi ready.
Ulisi lady. Jamani, haya mambo ni moto sana. Kwa hiyo nakwambia nawe watamwambia sasa nawe lisi za kwako sasa. Na wewe tafuta wa kulisi. Kama unaita mimi ulisi lady, nawe tafuta. Hatari sana. Zari bana ameingia sehemu nyingine ambayo palikuwa pamepoa, sasa pameamka.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita naona tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.